إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuko kwenye tarehe 22 ya mwezi wa 12 wa takwimu ya Hijria mwaka 1445, sawia na tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024, tukiwa kwenye inwan ama unwan ya khutba yetu ya leo, najati fi ittibai sunna, kuokoka kwangu, kupata kwangu wokovu, kufuzu kwangu, kufaulu kwangu, kunali kwangu, kupata kwangu saada, kwa maana kupata kwangu furaha ya duniani na akhera, kote huku kuko kwenye kuifuata sunna. Ukiifuata sunna utayapata yote haya na yote haya ya kurubiana maana. Saada ya mtu katika safari ya maisha yake iko kwenye kufurahi, kupata uzuri, kufuzu na kufaulu katika kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayyib, as-sunnatu laha ahlun, hii sunna ina watu. Laha ahlun walahum aqida, na watu wa sunna wana kifungo, wana aqida. Wajtima'un ala alhaq, na watu wa sunna wanakujikusanya juu ya haki. Tayib, sunna nikisema ndio uokofu wangu, kuokoka kwangu, kufaulu kwangu, kunali kwangu, kupata saada kwangu duniani akhera, si kwangu tu, ni kwako kwa yote hayo, na ni kwa wote kwa yote haya. Saada ya mtu iko katika kuifuata sunna, kwa sababu as-sunnatu hiya najati almuttasilu bisaadati dunya wal akhirah, ndiyo uokofu wangu uloungana na saada na furaha ya dunia na akhira. Kwa nini? Fa inna saadata dunya wal akhirati, hakika saada, furaha ya duniani na furaha ya akhira, ala arkanin thalathatin, iko juu ya nguzo tatu, rukni tatu. Na nguzo tunazielewa. Nguzo zikiwa tatu, mbili zikipungua, moja haisimamishi jengo. Moja ikipungua, mbili haisimamishi jengo.
Ikiwa nguzo ni tatu, lolote husimama kwa hizo nguzo tatu, lenye kustahiki kusimama kwa nguzo tatu. Intabih, rukuni gani na gani na gani? Alislam, nguzo ya kwanza ni nguzo ya Uislamu. Wasunnatu, nguzo ya pili ni nguzo ya sunna. Walafiyatu fi dunya wal akhirah, na afia, siha, nguvu za dunia na akhira. Una Uislamu wako, una sunna unaoifuata, una afya ya kuitekeleza hiyo sunna. Ni nguzo tatu hizo zitakazokupa wewe saada duniani na akhira. Kulika vizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tumuombe yeye as-sirata al-mustaqim, na kwenye hili la sunna ni tumuombe yeye kumuomba sirata ahliha, barabara ya watu wake, barabara ya watu wa sunna. Tayib, kasemaje Mwenyezi Mungu? 69 Suratu Nisa, kasema hivi: waman yutii llaha warasula, yoyote mwenye kumtii Allah na akamtii mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watu hao watakuwa pamoja na wale waloneemeshwa na Mwenyezi Mungu. Kutokamana na watu gani ama miongoni mwa watu gani? Minan nabiyina, kutokamana na manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi walokufa mashahidi, wasalihina, na watu wema. Mwenyezi Mungu kaifunga aya kusema wahasuna ulaika rafiqa, na hao ni marafiki wazuri, marafiki wazuri wa kufaa kutangamana nao katika pepo. Ni mtu kuneemeka kwa kuneemeshwa, kwa kusimama kwake kufuata kutakiwavyo kufuata, atakwenda kupambana na manabii wa kweli, mashahidi na wema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifunga aya akasema, na hao ndio marafiki wazuri wa mtu kutangamana nao. Lakini yote hayo ni ya huko, ni kujenga hapa haya ili tupate ile saada kwenye kuyafuata haya ya duniani, na tukiondoka tuipate saada ya kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, ndiyo mada tukaihusisha kufaulu kwangu kuko kwenye kuiandama sunna. Dr. Ali ibn Wahf al-Qahtani, sikiliza maneno yake anaposema, tunamnukuu kwa kusema hivi: sahibu sunnati hayyul qalbi, mtu wa sunna moyo wake uko hai. Mustanirul qalbi, moyo wake wang'ara. Fa innal qalba alhayya almustanira, moyo ambao uko hai wenye kung'ara. Walladhi aqala anillahi, ni ule moyo ulotia akilini yalotoka kwa Mungu. Wa adhana, na akanyenyekea yaliyokuja kutoka kwa Mungu. Wa fahima anhu, akafahamu yale yaliyotoka kwa Mungu. Wanqada litauhidihi, akafuata tauhidi yake. Wa mutabaati ma bu'itha bihi Rasulullah, na kufuata yale alotumwa nayo mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa ukisimama msimamo huo, watupa mwelekeo na ramani ya kuwa uokofu wa mtu kweli uko kwenye kuiandama sunna. Tayib, as-sunnatu hiya al-hayatu wan-nuru alladhani bihima saadatul abdi wa hudahu wa fawzuhu. Sunna ni uhai na ni nuru, mawili haya ambayo kupitia kwa mawili hayo ndiyo saada ya mja na uongofu wake na kufuzu kwake. Kufuzu, kufaulu Kunali kuokoka, kupata raha, kupata saada ya duniani na akhira kuko kwenye kuifuata sunna ambao ni uhai na nuru yenye kuleta hayo. Ndipo ikawa kuokoka kwangu na kuokoka kwako kuko kwenye kuiandama sunna. Tayib, wanavyoni kuleta shindikizo ya haya ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu asema hivi kwa njia ya suala, kasemaje? Awaman kana maitan fa ahyaynahu, je, yule aliyekuwa maiti tukamhuisha. Na naam, yachukua maana kupitia kwa fiqh ya Qur'ani. Aliyekuwa maiti tukamhuisha, tukubali sisi kupitia kwa fiqh ya Qur'an. Mtu hufa akafufuliwa. Kwa hivyo liko la mtu kufa, kuzikwa, kufufuliwa, tunaipa maana. Awaman kana maitan fa ahyaynahu, huwa mtu ni maiti kwa kuwa ni kafiri, tukamuhuisha kwa kumpa nuru ya Uislamu. Afaman kana maitan fa ahyaynahu, mtu huwa ni maiti kwa kuweko katika giza la ujinga, tukampa uhai kumleta katika nuru ya elimu na maarifa. Zote zikichukua maana hayo, itakuwa suala la lenga lipeleke kote. Afaman kana maitan, je, yule aliyekuwa maiti, fa ahyainahu, tukampa uhai tukamhuisha. Isitoshe, baada ya kumhuisha, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi, tukampa nuru ambayo anatembea nayo kwa watu. Bila shaka nuru ulopewa kutembea nao kwa watu, bila shaka wale watu watapata miangaza ya nuru hiyo, na hususan wale waliopata taufiki ya Mungu. Jambo lolote ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ukipata taufiki ya Mwenyezi Mungu kwenye kuiandama nuru, antal muwaffaqu hakikatan, wewe umepata taufiki. Sasa angalia Mwenyezi Mungu asema, aliyekuwa maiti tukamuhuisha, tukampa nuru ya kutembea nayo kwa watu. Mwenyezi Mungu asema, kaman mathaluhu fi dhulumati, hivi mtu huyu msawa na yule ambaye yuko katika giza, laisa bikharijin minha, hatoki kamwe kwenye giza hilo. Hivi tulompa nuru ya Uislamu anatembea kwa watu, mtu huyu tutamfanya sawa na yule ambaye yuko gizani hatoki kwenye giza? Mfano wa Qur'ani kupeana mikono kwa kutafsiriana, hili liko katika kitabu chetu kitakatifu. Ndipo hata almufassiruna alkibar, wafasiri wakubwa kana alimamu Shinqiti katika Adwaul Bayani, hata kitabu chake chenye volume 7 amekiita Adwaul Bayani fi Idahi lqurani bilquran, miangaza ya bayana katika kuweka wazi Qurani kwa Qurani. Ina maana hukuwafikiwa kwa kitabu kitakatifu, umeikosa taufiki ya Mwenyezi Mungu kuyaelewa mambo. Hukupata taufiki kwa miangaza ya Sunnatul Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hukupata taufiki kwa Mungu, na mambo yote huenda kwa taufiki. Wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Tayib, sasa hapa sema ni kama mfano wa aliyeko gizani asiyetoka. Ni kweli. Afaman kana mu'minan kaman kana kafiran, intabih, hivi yule ambaye ni mu'min msawa na ambaye ni kafiri? Hapana, la yastawiyani mathalan. Na mifano hiyo iko mingi katika Qur'ani. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Tena Mwenyezi Mungu asema munani nyinyi, malakum kaifa tahkumun, mna nyinyi nini? Kwa nini mnahukumu hivi? Vipi mnahukumu hivi? Vipi kumfanya fasik na muumini sawa, kumfanya kafiri na muumini sawa, kumfanya nsomi na asiyekuwa nsomi sawa? Zote ni aya.
Ufahamu wa Qur'ani umetuwekea miangaza. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Tayyib, hii ni aya ambayo iko katika 122 katika Suratul An'am. Kwenye kuimaliza tafsiri yake asema hivi, ni kama mfano wake ambaye uko gizani asiyetoka, kadhalika zuyina lilkafirina makanu ya'malun, ndiyo hivyo hivyo tumewapambia makafiri yale mambo wanayoyatenda. Kafiri mjinga ambaye hajapata nuru, yale anayoyatenda zuyina lahum, wamepambiwa. Na mtu akipambiwa kinyume na pambo la Mwenyezi Mungu, pambo lake huliona sawa. Ndio kaona hawa makafiri wanaoyafanya yote wafanya huyaona sawa. Mafasiku waliotoka katika twaa wote wanaoyafanya huona sawa. Wajinga wasokuwa na maarifa na elimu wanalolifanya huliona sawa, na lifanywalo na msomi mwenye elimu mwenye maarifa hupewa fatwa na asiyekuwa msomi kuwa yeye anaoyafanya si sawa, ya sawa yake aliyoyafanya mjinga. Hali yastawiyani mathalan, tutalitumia swala hili. Hivi mifano hii hufanana? Aljahilu walalim wako sawa? Alkafiru walfasiqu wako sawa? Man kana fi nuri wa man kana fi dhalam wako katika sawa? La. Kwa hivyo ni hakika uokofu wangu na wako uko katika kufuata miangaza ya sunna. Ndugu zangu katika imani, as-sunnatu kasafinati, sunna ni kama jahazi kikwetu, kama meli kwa wengine wanaotafsiri, kama mashua kwa wengine wanaotafsiri. Zote zina maana ya jahazi, meli, ni sawa sawa. Kwa hivyo hii sunna kasafinati. Tayib, man rakibaha naja, mwenye kuipanda meli hii, jahazi hii, mashua hii ataokoka. Wa man takhallafa anha gharika, na mwenye kukhalifu kupanda kipando hiki ataghariki. Kughariki nkuangamia, kughariki kwetu nkudondomea, kuwa chini chini ya kina cha maji, usitoke, umeangamia kwa sababu hukupanda jahazi la uokofu. Ndipo tukasema sunna ni uokofu wetu katika kuiandama. Tayib, ulama wetu wasema hivi, tumnukuu nani kwenye hili? Tumnukuu al-Imamu Malik alayhi rahmatullah, asema hivi, sikiliza: wa biqadri ma ta'lamu wa ta'malu bi sunnati rasulika, kwa kiasi cha unavojua. Ya salam, kwa kiasi cha unavojua, wa ta'malu bi sunnati rasulillah, na kutenda sunna ya mtume. Waislamu, imagine hii nakala ya Imamu Malik tumenukuu akisema kwa kiasi cha unavojua na kiasi unavotenda. Ina maana gani neno hili? Lina maana kila mtu Mungu amempa kiasi chake, kiwango chake katika kuandama na katika kutenda, na utakuza kuza kiwango na kukuza kuza ujuzi katika kulielewa na kutenda. Umuonaye na kiwango kifupi katika kuandama, uko katika kuendelea kujikunjua kwa kuelewa, ili apanue kuandama kwake. Mpe muda, umpe mafunzo, ili wewe na yeye mweko kwenye jahazi moja la uokofu. Tayib, tutafsiri neno lake, wa biqadri ma ta'lamu wa ta'malu bisunnati rasulika, kwa kiasi unavyojua na unavotenda sunna ya mtume wako, yakunu tawfiquka, ndiko kutakuwa kuwafikiwa kwako. Kuwafikiwa kwako kwa kule kiasi cha kujua kwako na kiasi cha kutenda kwako sunna ya mtume wako, wasaadatuka, na ndio itakuwa saada yako, furaha yako, wapi na wapi? Fi dunia wal akhirah, katika dunia na katika akhira.
Ya salam, uokofu wetu uko katika kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikia maandiko yanavyosema, vitabu vyetu vya sharia vinatuambia kwa njia ya kutupigia mfano, asema hadha faruqu hadhihi al-umma, huyu ni faruqi wa umma huyu. Na muislamu yoyote akitajiwa faruqu hadhihi al-umma, ukimwambia hata mtoto mdogo nani huyo, atakwambia ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu tumelipokea kwa kuliamini na kulisadiki kupitia kwa walimu wetu ambao ni wanafunzi waliotakharaji katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kupokea na kwa kumsikia, bali kwa kumshuhudia, kumuona. Wamuona, wachukua, wapokea yatokayo kwake, na pengine wamekaa ni msikitini ama pahala pengine popote, mara akashuhudiwa Mtume uko katika hali nyingine, na watu wote wakawa kimya, kuwe akumbe anapokea ufunuo kutoka kwa Mungu, na baada ya hali kurudi sawa awaambia kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa. Hao ndio walimu wetu wa kufaa sisi kuwafanya walimu, tena kufaa kuwafanya walimu kihakika, sio kubahatisha. Tayib, wasemaje? Hadha faruqu hadhihi al-umma, huyu ni Faruq wa umma huu Umar bin Khattab. Yaqulu, anasema, msikilize uchukue wapi pametolewa dalili ya uokofu wa mtu kuwa kweli uko katika kuiandama sunna ya Mtume. Asema kulihutubu jiwe lile, jiwe tunalolisalimia, lile jiwe ambalo mtu huenda kulibusu. Tayib, asemaje Umar? Umar alipopita kwenye lile jiwe alisema maneno haya, inni la uqabbiluka, hakika yangu mimi nakubusu wewe jiwe, wa inni a'lamu annaka hajarun, hali ya kuwa mimi najua kuwa wewe ni jiwe, la tadhuru wala tanfa'u, hudhuru wala hunufaishi. Tayib, pahala pa kutolea dalili, walaula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qabbalaka ma qabbaltuka, na lau kuwa mimi sikumuona mtume kukubusu nsingekubusu. Nilitaka tu niwe uniform na mtume. Hapa alikubusu na mimi nitakubusu, iwe nitapata ule uokofu, furaha, saada, kuna lisaada kwa kuiandama sunna, ambapo ni kumwandama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama sikumuona kufanya hivi nisingefanya. Na naam, wal amthilatu ala dhalika kathira, na mifano juu ya hiyo ni mengi sana. Yadulisha kitu gani? In dalla ala shay, haya ikiwa yajulisha kitu, fa innama yadullu dalalatan wadihatan sadiqatan fi ittiba'i sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wal hirsi alayha qawlan wa amala. Hili lajulisha kuwa dalili zilizo wazi za ukweli katika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao ni sunna ya nabii wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam, na kuwa na bidii na kuwa na pupa na jitihada juu ya kuiandama sunna kwa maneno na kwa vitendo, si kwa kujifanya wala kwa kujitendekeza. Ndipo ikawa uokofu wetu uko katika kuifuata sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumalizeni. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah asemaje? Asema hivi, wa fi qawli Umara, na katika hili neno la Umar lile alilolisema, najua wewe jiwe hudhuru wala hunufaishi, na kama sikumuona mtume kukubusu mimi pia nisingelikubusu. Asema Ibn Hajar, qawlu Umara hadha, neno la Umar hili, ataslimu lishari'i, ni kujisalimisha kwa aliyeweka sharia, Washari'u huwa Allahu alladhi wada'a lana ash-shara'i wa huwa al-hakimu alladhi wada'a lana al-ahkama shar'a lakum min ad-din inil hukmu illa lillahi yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Asemaje Ibn Hajar? Neno la Umar ladulisha kujisalimisha, kusalim amri kwa aliyeweka sharia, fi umuri dini, katika mambo ya dini, wa husni littibai, na uzuri wa kufuata, fi ma lam yukshaf an maaniha, kwa lile ambalo halikufunguliwa maana yake, wa huwa qa'idatun adhima, na hii ni kaida kubwa sana, walau lam yu'lam alhikmatu fiha, hata kama haitajulikana hekima. Kuandama kwenye jambo, ujue hekima ama usijue hekima. Tayib, Sheikh Saleh Ibn Talib hafidhahullah asema hivi: manzilatul mu'min, daraja ya mu'min, tuqasu bittibaihi, hupimwa na kukisiwa kukufuata kwake nani? Lirasuli sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullama kana tatbiquhu lisunna, kila panapokuwa mtu kuitabiki sunna, akthara, ni zaidi, kana inda Allahi a'la wa akram, mtu huyo kwa Mungu huwa na daraja kubwa na huwa na ukarimu mkubwa sana. Kwa hivyo fatamassuku bisunan, kushikamana na sunna, tahsinun lilfaraidhi walwajibat, ni ngome ya mambo ya faradhi na mambo ya wajibu. Tayib, walhasanat wa babun, na ni mlango liziyadati alajri walhasanat, kuzidisha ujira na mema. Wajunuhun ila alajmali walakmal, na ni ngome ya kutegemea kwenye jambo zuri zaidi na lenye ukamilifu zaidi. Wa huwa sharafu littiba, ni sharafu ya mtu kufuata. Wa halawatul iqtida, na utamu ya kufuata. Fala tazighu bihi alahwa, kwa kufuata hawa hazipotoki. Wa fauka hadha kullihi, na juu ya yote hayo, mahabbatullahi aljalil, ni mtu kupata mapenzi ya Mungu ambaye ni mtukufu. Kifungu cha mwisho ndugu zangu katika imani, twaambiwa almuwaffaqu, aloafikiwa, alopewa taufiki ya Mungu. Na ndugu, shika kitu kimoja, at-tawfiqu daima biyadillahi tabaraka wa taala, taufiki iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu, haiko mikononi mwa mtu. Ndipo kukawa katika hidaya, katika Suratul Fatiha kuna hidaya za aina tano, wengine wasema ya aina nne, lakini muhimu sana watu ustadili hidaya mbili. Kuna hidayatul bayani wal irshadi wat ta'lim na kuna hidayatut tawfiq. Hidayatul bayan ni mashekhe zetu kutuongoza kwenye mambo na kutubainishia na kutusomesha, ashamaliza jukumu lake. Itabaki hidayatut tawfiq, wewe kujua kusoma, wewe kujua mambo. Wa hadha biyadillah innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sasa pasema almuwaffaqu man ja'ala sunnata nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, alopewa taufiki ni yule aloifanya sunna ya nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amama ainaihi, iko mbele ya macho yake mawili, muttabi'an laha, hadi ya kuifuata hiyo sunna. Si kuifuata sunna kwa kuonyesha watu kuwa naifuata sunna, si kutenda sunna kwa kuonyesha watu mimi hivi ninavyotenda ni mtu wa sunna. La, tenda sunna kiuhakika na iwe ni mawasiliano yako na Mungu wako kwenye kutenda, kwa sababu yeye Mungu akujua huyu ni kweli aiandama sunna, huyu hakikatan aandama, si sisi kuhukumiana kwenye hayo. Ungamana kimoyo, kiundani na kiudhahiri katika kumtendea Mola wako, kwa sababu ndiye mjuzi wa wewe kuwa unatenda kweli, na yeye ndiye mwenye kukulipa kwenye matendo yako. Kwa hivyo mtu haitii wasiwasi, ni aufunganishe moyo wake na Mungu wake kwenye kunena na kwenye kutenda, na hapo ndipo penye mtihani mkubwa sana. Na Mungu ninamuomba kwa unyenyekevu atuepushe na riaa na sum'a katika lolote tutakalolinena na katika lolote tutakalolitenda. Chukua kifungu cha mwisho.
Mwenye kuwafikiwa ni aliyoifanya sunna ya nabii wake iko mbele ya macho yake, tena akawa ni mwenye kuifuata, amilan biha, mwenye kuitendea, daiyan ilaiha, awe ni mwenye kuilingania. Kwa sababu nikijua jambo katika sunna nina haki nikujuze ujue. Ukijua jambo katika sunna una haki unijuze nijue. Ulilolipata katika sunna nipashe na mimi nilipate, na ambalo hukulipata nikupashe ulipate. Mara itakuwa sote niliyoyakosa nimeyapata kwako, uliyoyakosa umeyapata kwangu. Huu ndio uhakika wa muumini mfuasi wa Mtume kuwa kioo cha mwenzake muumini. Hakadha huwa sunnatul Mustafa. Mengine itakuwa ni propaganda na kuhukumiana na kutoana na kutosikizana na kutosalimiana na kuto na kuto na kuto kila nini, lakini uokofu wangu na wako uko katika kuiandama sunna. Iandame sunna, akujue alontuma mwenye sunna amekufundisha itakiwavyo, umefuata itakiwavyo, na unganisha moyo wako na Mola wako atakayekulipa kwa utakayomtendea kupitia kwa Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Tayib, baada dhalika asema ayuhal muwaffaqu, ewe mwenye kuwafikiwa, irfa rasaka, inua kichwa chako, wa'tazza bidinika, kuwa na izza, jifakiri kwa dini yako, wattabi nabiyaka, mfuate nabii wako, fahuwa aluswatu walqudwatu laka, ni kielelezo na ni kifuasi kwako, wasirun ala barakatillah, ni siri juu ya baraka za Mungu. Fa innaka ala alhaqi almubin, wewe hakika uko katika haki iliyo wazi. Kuokoka kwangu, kufaulu kwangu, kufuzu kwangu, kunali kwangu, furaha yangu, saada yangu ya dunia na akhira tu pekee iko kwenye kuiandama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeanza khutba yangu hapa kwa mzee wangu, rafiki yangu, babu yangu, kiongozi wetu aliyotuongoza tulostafidi kwa mengi kwake. Sura zake, athari yake iko Kenya yetu. Sura yake, athari yake iko kwenye msikiti ninaoongoza. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Na nimeianza hii mada nikijua ya kuwa nimepewa na mada katika kongamano, man hum ahlu sunnati wal jamaa. Sasa ikiwa kuokoka kwetu kuko kwenye kuandama sunna, ni haki tuwajue ahlu sunnati wal jamaa ni kina nani. Tutawajua kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, iwapo Mwenyezi Mungu atatuweka hai mpaka program kuanza, kwa sababu hatuna dhamana. Yaweza ikawa nimewatangazia hapa ili tujue hao watu wa sunna ni kina nani, watakiwao waokoke, wafuzu, wanali, wafaulu kwa kifuata sunna ni kina nani, na kwa nini hawa waandalizi hii mada pia wakaihusisha ni kina nani ahlu sunna wal jamaa. Hivi hawajulikani? Ikiwa wajulikana, ndanini kikwetu kunani pia mpawe hiyo mada kwenye kongamano kina nani ahlu sunna wal jamaa? Bila shaka uko ufahamu ambao uko mbali na ufahamu wa kiasili ama neno yalokusanywa na ahlu as-sunnati wal jamaa. Ni yapi hayo? Ni ikiwa sitokufa mpaka kesho, na nikiwa hatakufa mwingine mpaka kesho, lakini tukiwa hai kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu itakuwa sio mwanzo unwani hii kupewa mimi, imezungumzwa. Mbona nimepewa na mimi? Pengine kuna mchango ambao mimi nimesikia kwa mashehe zangu, na kuna kijinchango kakitoa kisikike ili kipache kusahihishwa na wazee wangu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu ya faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amiran: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya Rabb. Rabbi zidna ilman nafi'a. Rabbi zidna ilman nafi'a. Rabbi zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiba waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqimis salah.